Tia Baraka Mpenja Challenge, mshindi ni Steve Champion na tayari tulishamtangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii na wadhamini wetu K4 Security, ikiwa hawa ni mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa majumbani, ulinzi wa makampuni, basi wao wanahakikisha wanakupa ulinzi uliokuwa bora ambao hauna makando kando yote. Steve Champion ndiye mshindi, naye alitangaza goli la Sadio Kanouté endapo angeshinda kwenye mchezo wa leo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao umepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Nikwambie tu taarifa ni kwamba Simba Sports Club wametinga robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kishindo goli 6-0. Kwa bahati mbaya ama nzuri, bwana goli ambao ametangaza Steve Champion hadi akaweza kushinda kwenye challenge hiyo Baraka Mpenja, mchezaji hakuwepo kabisa Sadio Kanouté kutokana na kadi za njano ambazo iko nazo, na hatimaye lakini Simba wameweza kushinda. Tuko naye hapa Steve Champion, tunataka kumkabidhi zawadi zake ikiwa ni kitita cha 150,000 taslim, lakini pia jezi original ya Simba Sports Club na t-shirt kali kutoka kwa dhamini wetu K4 Security. Tuko naye hapa Steve Champion ili kuweza kuthibitisha kama ni yeye aweze kutangazia goli la mchezaji yeyote ambaye amefunga katika magoli yale 6 ambayo leo amefungwa na mnyama Simba Sports Club. Steve Champion, uko madhubuti?
Niko salama tu.
Mambo yanakwenda?
Mungu mkubwa.
Tunataka watu waamini kwamba wewe ndo mshindi. Tutangazie goli la mchezaji yeyote ambaye limefungwa leo hapa katika mtanange, ikiwa Simba wameshinda kibabe na wametinga robo finali kibabe 6-0. Maiki ni yako hii.
Hapa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wakihitaji nafasi ya kufuzu katika hatua ya robo finali. Hawa ni mabingwa wa kihistoria katika ligi kuu ya Tanzania bara. Wanacheza hapa kwa ajili ya kuweka heshima katika ligi kuu ya Tanzania bara na heshima kwa Mwalimu Nyerere. Kandanda imeanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Katikati mwa uwanja anachukua mali pale. Ngoma anaweka pasi kumwangalia Sadio katika box, anaingia anamwekea Chama.
Shughuli imeisha.
Ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mjukuu wa Kenneth Kaunda, kijana wa Kalusha Bwalya software ya mpira Tanzania, anawaambia kwamba ubishani unaweza ukaendelea, lakini mimi ni Clatous Chota Chama. Huyu ni mtu wa artificial, unaweza kusema ni kama solo fulani hivi, anaweza kamua mechi wakati wowote ule. Simba wanaweza wakafanya vibaya katika ligi kuu ya Tanzania bara, unaweza ukawachukulia simple Simba mbele ya Mtibwa Sugar, lakini ikija katika ishu ya kimataifa, hawa ni wababe wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza ni rasmi sasa, timu mbili kutoka Tanzania zinakwenda katika hatua ya robo finali. Ni historia inawekwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Umemaliza Steve Champion, umeua sana.
Asante, asante.
Hongera sana, unajisikiaje kuwa mshindi wa Baraka Mpenja Challenge?
Najisikia vizuri. Cha kwanza najisikia vizuri, lakini pia nasema nampongeza brother Baraka Mpenja kwa challenge kama hii. Kuna mtu sasa hivi ana maisha baada ya kushiriki challenge kama hii. Hii ni mara pili kushiriki. Mara ya kwanza nilikuwa shule, alituma dada yangu, nikaingia kwenye 10 bora. By the way, mara ya pili wakati nimeingia kwenye 10 bora, kwenye kurekodi sasa, ile simu ikawa haipo. Nikarekodiwa na mtu mwingine kwenye kumix akakosea, tukatuma tukapata kura 72. So tukatolewa. Mara ya pili rafiki yangu mmoja amenipigia simu akaniambia kuna challenge mtandaoni inaendelea, kuna hela yetu tukachukue pale.
Ulikuwa hujaona?
Nilikuwa sijaona, akaniambia kuna pesa tukaichukue pale. Nilikuwa niko chuo, kwa hiyo nikaenda chuo, tukaingia studio ya chuo, tukaanza kurekodi. Tumerekodi mara nyingi sana kwa sababu mara ya kwanza tulipanga afunge Enonga. Sasa dakika imekuwa 1 na sekunde 15. Jamaa yangu akaniambia, anaitwa Rajabu, akaniambia ili afunge Enonga ni lazima itokee kona au foul. Tukaangalia mazingira ya kona hayapatikani. Tukaangalia mazingira ya foul hayapatikani. Tukamchagua mtu mwingine. Kuna binti mmoja anaitwa Recho, akasema kwa nini asifunge yule mtu mpole mpole? Tukamuuliza nani? Ndo akatuambia afunge Sadio Kanouté. Kwa hiyo tukasema okay, Sadio kwa sababu amekuwa akifunga katika siku za karibuni, tumchague yeye. So tukarekodi Sadio Kanouté goli amefunga, na of course Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, sisi tumeshinda. Nasikia furaha sana. Pia niwapongeze wenzangu ambao tumeshiriki nao, lakini pia niwapongeze pia ambao wamenipigia kura. Kwangu kiukweli inawezekana watu wakaona kiudogo, lakini for me naishukulia kama ni nafasi moja kubwa sana kwenye maisha, kwenye career hii ya kutangaza tangaza.
Sawa, umeweza kumsikia Steve Leonard Champion hapa akikutangazia moja kwa moja. Hapa tuko Benjamin Mkapa, ametangaza goli la Chama. Kwa nini umechagua goli la Chama?
Chama cha kwanza ukizungumzia kwa takribani Miaka 7 au 8 ya hivi karibuni, ukimzungumzia top player kwenye ligi ya Tanzania bara, hauwezi kumwacha Clatous Chota Chama. Jamaa kwanza amekutana na pingamizi mengi. Sometimes watu wanamwambia kwamba kiwango kimeshuka na nini. By the way, ikija kwenye issue ya kuitaka Simba kuivusha kwenye hatua inayofuata, Chama yuko pale wakati wote kuweza kuivusha Simba. So ni mtu ambaye amekuwa akiibeba Simba wakati mwingine migongoni mwake. Leo katika mechi dhidi ya Jwaneng, mtoe Chama, kuna magoli kama matano hivi ambayo yasingepatikana. Ni software ya mpira ambaye anaweza kuamua mechi iweje. Ni kama mpiga ngoma, anaamua rhythm, watu wacheze vipi kwenye hiyo ngoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye baada ya Emmanuel Okwi kuwa star mkubwa wa Simba, nafikiri aliyefuatia sasa hivi ni Chama. Hauwezi kumwambia mtu wote kuhusu Chama akakuelewa. Hata Young Africans wenyewe wanakubali, hata Simba wanakubali, Mtibwa wanakubali. Kwa hiyo nimechagua yeye kwa sababu ni mtu ambaye amewapa sana heshima Simba Sports Club.
Tuna mengi sana ya kuzungumza Steve Champion, lakini kwa sasa mtazamaji wa Mpenja TV ningependa niweze kumkabidhi sasa zile zawadi zake kutoka kwa wadhamini wetu K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi kama ambavyo nilikwambia hapo awali, na kitita chenyewe cha fedha ni hiki hapa. Jamani jamani, hali jinsi ilivyo.
Oyo oyo oyo.
Steve, wewe ni mtangazaji, hebu nishikie kidogo yo. Ehe, nishikie huko mimi na nini? Lakini sasa na mimi nakupa hesabu mwenyewe ndugu yangu, nitakupa. Kwani hamna mtu hapa? Njoo.
Huyu ndo mwasibu wangu.
Mwasibu simama kwa huku sasa. Mwasibu simama kwa huku sasa. Wewe ningependa uzi nini kwanza hizi? Zishike kwanza hizi. Alafu sasa Steve mimi nakupa, utakuwa unahesabu. Shika hizi hapa.
Moja moja sio?
Utahesabu moja moja.
Sawa.
Sasa shika mwenyewe hesabu. Ehe, mimi nakushika wewe hesabu. Twende.
Sawa. Hii ni 10.
Ehe.
Hii ni 20. Hii ni 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, laki. Mohamed wa kwanza. 10, 20, 30, 40, 50. Imagine nimepata 150,000 kupitia bando la Jero.
Kupitia uliweka bando la jero.
Yaani nimepata 150,000 kupitia bando la Jero. Unaelewa? Kwa hiyo sina cha kusema zaidi ya furaha zaidi.
Uliweka jero ukaweza kurekodi ukatuma, lakini mwisho wa siku umepata 150,000.
Nikatuma.
Nipe jezi original sasa, ile ya mnyama Simba Sports Club. Jezi ni hii hapa na size ulituambia ni medium, si ndio? Ndio hii hapa, tufungue hapa sasa, nisaidie kufungua.
Jezi ya mnyama Simba. Tutaivaa wapi?
Unaogopa?
Hii jezi. Shika, shika ndugu yangu.
Uzi ni huu hapa jamani, na size ni medium ambayo ndio size yake ambayo anavaa Steve Leonard Champion. Na huu ni uzi wa kimataifa wa nyumbani wa mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku sahihi kabisa kwa Steve kumkabidhi uzi huu wa nyumbani. Mnyama ametinga robo finali ligi mabingwa Afrika kibabe zaidi kwa goli 6-0. Umeuona uzi huo?
Nimeuona. Kiukweli uzi nimeuona, lakini najiuliza bado nitauvalia wapi?
Kwa sababu gani Steve? Mbona unatuweka njia panda?
Hamna.
Kwani wewe sio mnyama?
Najiuliza tu nitauvalia wapi? Ila mimi
Kwa nini Steve? Hebu tuambie, tuweke sawa, kwani wewe sio mnyama au ulitangaza tu goli?
mimi
Tuambie ukweli Steve, ulitangaza tu goli. Inawezekana kwa sababu hapo watangazaji, mtu anatangaza lakini yeye anakuwa hiyo sio chama lake, ila ametangaza tu goli na Steve ameweza kushinda. Na pale hatukusema kwamba mtu awe shabiki wa timu gani, tuwekane sawa kwenye hilo, sije katokea mtu akasema hasa ameshindaje wakati sio shabiki wa mnyama. Huyu ni mtangazaji, na ndio maana tulisema kwamba tangaza kama Baraka Mpenja goli ambalo litafungwa katika mtanange huu. Bwana, vipi hapo?
Salama. Kiukweli nimeipenda uzi. Kwenye maisha yangu toka nimezaliwa sijawahi kununua jezi kutokea Tanzania. Yaani mimi nachukua timu za Ulaya. Kwa hiyo hii itakuwa ndio jezi yangu ya kwanza kutokea Tanzania. Lakini pia kwa bahati nzuri nimependa kwa sababu ni jezi ya kimataifa.
Ukunjue vizuri bana. Kuna wengine ndio wamesogea sasa hivi ili waone.
Sawa, hii ni jezi ya kimataifa ya Simba ya msimu huu. Nafikiri mimi ni mtu sana wa records. So cha kufanya nitaenda nyumbani, nitatafuta sehemu nzuri nitaweka. Hata baadaye nikipata watoto nitamwambia nilishinda Mpenja Challenge, na baada ya kushinda Mpenja Challenge nilizawadiwa hii jezi. Kwa hiyo hii itakwenda nyumbani kwangu pale ghetto.
Magetoni nafungua unayo.
Magetoni nafungua ipo hapa.
Okay.
Ehe, kwa hiyo nikifika nitaiweka sehemu nzuri. Isi unajua za kihistoria hazivaliwagi. Kwa hiyo itakuwa ni ya kihistoria, ya kihistoria hazivaliwi, jezi ya heshima.
Nini? Azimaliwi.
Hii ni jezi ya heshima. Imetoka moja kwa moja Sunderland. Sasa ni ya heshima. Kwa hiyo nikichukua nitaenda nyumbani pale, nitaiweka juu, itakuwa pale. Wakija wageni Nitawaambia nilishinda.
Utawaambia nilishinda Baraka Mpenja Challenge.
Vitu vinaonekana kama hivi. Kwa hiyo nitawaambia kwamba nilishinda.
Hiyo ni zawadi ya pili kwa Steve Champion. Tumeshuhudia fedha, lakini jezi original kutoka ni ya Simba Sports Club, na sasa hivi ni t-shirt safi kabisa, mali safi kutoka kwa mdhamini wetu mkuu K4 Security. Naomba utoe mamaiki nayo huku nini K4S hao.
Okay, hawana baya.
Hawana baya, yako vizuri sana.
Sasa hii kiukweli nitavaa.
Steve, hebu geuze kwa huku.
Hii tunavaa. Hii tunavaa. Hii tunavaa na nimependa material. Ni t-shirt nzuri kabisa, vifungo vitatu, form 6 moja imetulia kinyama kabisa. Kwa hiyo hii tutavaa.
Hiyo unagonga hiyo.
Hii tutavaa hii.
Sasa nilichogundua hapa Steve hataki kujulikana kwamba yeye timu gani hapa Tanzania. Ndio maana anakwambia kwanza jezi atakwenda kuweka pale, lakini kwa sababu huyu ni K4 Security, huyu hapa hajaonyesha timu, anakwambia huyu mnyama atavaliwa. Tumeshakukabidhi zawadi zako zote tatu kama tulivyokuahidi, ndivyo ilivyokuwa.
Makeup. Yeah, ndivyo ilivyokuwa na mimi nishukuru kwa walioandaa shindano hili, Baraka Mpenja mwenyewe, kwa sababu unajua ukizungumzia Baraka Mpenja, wakati imekuja television Tanzania kulikuwa na watu wengi ambao watangaza kwenye TV lakini kupitia kama radio. So alivyokuja Baraka Mpenja ndio akaleta hii modern commentator football. Ukiangalia vijana wengi ambao tunachipukia, tulimuona yeye ni kama role model yuko pale, kwa sababu zamani tulikuwa tukiangalia tukiwasikiliza kina Charles Hilary na wengineo. Lakini baada ya kuja Baraka sasa amekuja na utangazaji mpya, kusema hizo fantastic sijui, kuzungumza sijui yemwe yemwe Simba wanakwenda hatua ya makundi, kusema Pacome Zouzoua na nini. Kwa hiyo alivyokuja yeye ndo akaimodify hii style ya television ikawa hapa ilipo. Kwa hiyo ni mtu mwenye heshima, ni legend, yuko pale, kila mtu anatamani. Ndio maana leo ukiwa unatangaza, mimi nyumbani wakati nasoma sekondari shule, watu walikuwa wanasema huyu anataka kuwa kama Baraka Mpenja. Sijui umenielewa.
Unapenda kutangaza hivyo.
Kijana yoyote akichipukia kwenye football, watu wanasema ukiwa unatangaza mpira wanakwambia huyu ni Baraka Mpenja kwa sababu tayari yeye yuko pale. Kwa hiyo ni mtu mwenye heshima kubwa sana. Pengine labda hiyo heshima ionekane leo, lakini by the way unajua Kiafrika Afrika tunapenda kuwathamini watu wakiwa wapo. So labda kuna siku Baraka akiwa hayupo kwenye tasnia, hayupo ameenda sehemu nyinginezo, naamini heshima yake itakuwa kubwa kuliko ambavyo labda ipo hivi sasa. Ni mtu ambaye amefanya kitu kikubwa, ndio maana hata mimi clip yangu ya kwanza kushiriki Mpenja ya kwanza ilitumwa na dada yangu kwake yeye, unaelewa. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo tumefika hapa tulipo, ni kwa sababu yeye yupo. Kwa hiyo naamini kabisa hongera kwake, na naamini pia Mwenyezi Mungu kwa haya mambo ambayo amekuwa akiyafanya yatazidi kufikisha watu wengine mbali. Yeye ni role model wetu na tunamtazama kama yeye ndio kiongozi wetu, na sisi tunatamani siku moja kufikia mawanda yake kwenye hii nchi. Ukizungumzia heshima ya utangazaji wa mpira kwenye television, unamzungumza Baraka Mpenja.
Sawa, tuzungumzie sasa mchezo wa leo. Umeshuhudia mnyama Simba akitinga robo fainali kwa kishindo kabisa, goli 6-0. Kuna baadhi walikata tamaa, lakini wewe leo hii umeshuhudia kwa macho yako mnyama Simba akitinga robo fainali kwa kishindo kikubwa sana. Tuambie kwa namna ambavyo umetizama ule mchezo, nini ambacho kimekuvutia sana?
Kimenivutia kwanza Simba walivyokuwa wameingia kwenye mchezo bila pressure. Unajua kwa mtu mwingine ambaye anakwenda kutafuta matokeo huenda angeingia kwenye mchezo wa leo na pressure. Simba walikuwa calm kwenye mchezo wa leo, walicheza football ambayo tumeizoea kwenye international. Ukiwa katika uwanja kama wa Benjamin Mkapa, kila mtu anafahamu ukipigwa ule wimbo wa CAF, kila mtu anafahamu kwamba biashara ya mnyama katika uwanja huu ni ya kawaida kupata matokeo. Simba akifungwa hapa ni jambo la ajabu sana, lakini kuliko kupata matokeo. Kwa hiyo aliingia kwenye mchezo wa leo akiwa na confidence kubwa, anajiamini. Mechi ilikuwa nzuri kwa upande wao, lakini nimependa pia Benchika jinsi ambavyo ameanza kikosi chake cha kwanza katika siku ya leo. Nimependa jinsi ambavyo Chama ameweza kucheza vizuri, lakini pia nimependa the way ambavyo magoli yamepatikana. Unajua ukiangalia magoli yalivyopatikana yana mfumo maalum, ni magoli ambayo kutokea mazoezini. Naamini kabisa kocha Benchika alimwambia Chama kwamba hii mechi ni yako. Katika wachezaji wote 11, wewe ndio mtu ambaye nakutegemea. Na ndio maana baada ya kufunga bao la pili au la nne, Chama alifunga bao, alikwenda moja kwa moja kwa Benchika. Ile ni message watu wanaweza kufahamu kwamba ni kwa nini Chama alivyoshangilia kwa kocha, ni kwa sababu pengine kocha alimwambia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kwamba hii mechi Chama ni ya kwako. Tunajua wewe kwenye international games wewe ndio unakwenda kuamua. Nenda kaamue hii mechi. Lakini pia kingine, mdomo wa kocha wa Jwaneng Galaxy huenda ukawa umemponza. Sometimes unaweza ukawa motivate timu pinzani bila wewe kufahamu, si ndio? Kuna kipindi fulani Yanga walikuwa ungaunga sana, lakini kuna maneno ambayo yalizungumzwa na baadhi ya nyota wa klabu ya soka Simba. Simba akafa goli moja hapa, bao la Bernard Morrison katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. So wakati mwingine walimu pia wa Tanzania wajifunze kwamba maneno ambayo amekuwa akiyazungumza Unaweza ukaona kama vile unasema kwenye mambo fine na nini, lakini una motivate timu pinzani. Naamini kabisa maneno ambayo ameyazungumza kocha Jwaneng Galaxy kuna kwa kiasi fulani yamechangia kipigo ambacho amekipata kwenye mchezo wa leo.
Hizi na mimi nikaweza kukukabidhi.
K4S Security, jina linashindwa kunitamka. Yaani nimelikremu siku mzima. Hapa nasema K nini nilikuwa nasemaje?
K4 Security.
Sawa, K hawa jamaa cha kwanza ndo mabingwa wa ulinzi Tanzania. Ukienda kwenye event zote wako pale na mbwa wao wale wakubwa lakini pia na wale walinzi wao kiukweli ni watu wazuri, na kujiengage wao kwenye sport kwa kipindi cha karibuni nafikiri pia itakuwa ni jambo zuri. Mimi leo nimeshinda 150,000. Kuna sehemu nakwenda kwenye boost pakubwa sana, watu hawafahamu. Kuna sehemu pakubwa sana inaenda kwenye boost. Yaani hela imekuja wakati mwafaka. Unaelewa? Lakini cha pili pia mimi nilikuwa kuna watu wengi nilikuwa sijuani nao kupitia Mpenja Challenge ambayo wao ndio wadhamini wao, ndio wadhamini wa hiyo challenge. Nimepata messages na followers kwenye Instagram na vitu vingine vingi kupitia wao. Kwa ningependa ni kuwapongeza kwamba wanafanya kazi nzuri ya ulinzi. Unajua ulinzi ndio kila kitu. Uko kazini hapa lakini nyumbani kwako kama kuna ulinzi unajihisi comfortable kwamba nipo kazini lakini kwangu kuko salama.
Na hapa nilipo ulinzi upo, K4 Security wako hapa.
Na ulinzi upo. Kwa hiyo iwe kwenye ndondi, iwe kwenye wasanii wa burudani, iwe kwenye football, unawaona walinzi wao wako pale wanafanya kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo jamaa wanafanya kazi kubwa. Mimi niwaambie tu hata mwakani au hata mwezi huu wakishirikiana na Baraka Mpenja wafanye challenge nyingine, wako watu washinde, watu washinde, vipaji vizidi kuonekana, kwa sababu kuna vipaji viko na jelinji huko ndani ndani watu hawavifahamu, lakini kwa challenge kama hizi zinawasaidia watu kujulikana, lakini pia mwisho wa siku kupata platform kubwa kama hizi. Kwa hiyo mimi niwashukuru, lakini pia naamini kabisa labda baada ya miaka 10 wakiendelea hivi, huenda hii nchi nzima ikawa inawazungumza wao. Wanafanya kazi nzuri sana kwa kweli.
Sawa, unaweza ukatubia siri kidogo. Hii kilo moja hii na nusu unaipeleka wapi? Mama unasema nakubusti pakubwa, eneo gani?
Unajua siwezi kusema inanibusi sehemu gani, lakini karibuni hapa nilikuwa natafuta pesa. Unaelewa, unajua maisha yetu ya chuo, natafuta pesa, si ndio? Kwa hiyo hata jamaa yangu alivyonipigia simu hapa kuhusu hii challenge, ndio alinipigia simu akaniambia, bwana, ile hela ambayo unaitafuta ipo huku.
Ndio alikupigia eh? Kiasi hiki hiki ama?
Hivyo hivyo, yani uedit.
Wala pati hapa bwana hata mia, kwa sababu wewe una jambo naye.
Hamna, siwezi kufanya hivyo.
Beka vipi?
Fresh.
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Hongera kwanza na nikupongeze kwa jambo zuri ambao umelifanya kumpigia simu Steve Leonard Champion kumwambia bwana kuna challenge, kuna hiyo hela, hebu kaichukue. Nini ulikiona kwa Steve Champion?
Kwanza Steve mimi kama ni ndugu yangu na tunajuana sana tangu tunaanza chuo, ni marafiki na najua kipaji chake nini ambacho anakifanya. So far baada ya kuona tangazo kama hilo nikamwambia bwana kuna challenge imetokea na hii challenge ni ya kwetu. First time kama alivyozungumza kwamba alifanya, lakini kuna baadhi ya mambo yakatokea akashindwa kuperform vizuri na akatolewa. Lakini this time around kwa sababu tunarudi kivingine. Na siku zote tunaambiwa ukijaribu unavyozidi kujaribu basi unakuwa karibu na nini? Na ushindi. So far tukafanya, bwana mkubwa akaandaa script, lakini alipokuja tukaambia bwana kuna baadhi ya vitu inabidi tubadilishe. Huyu mtu ni siku yake, lakini kutakuwa na ugumu kufungwa kwa Inonga, itabidi kuna baadhi ya vitu vingi tubadilishe. Kwa nini tusimfanye Kanuti? Kwa sababu Kanuti mechi ya juzi iliyotoka akafunga goli hat-trick, japokuwa ni nini? Ni kiungo na magoli yake mengi yanakuwa na msisimko mkubwa kwa sababu yeye ni kiungo, anacheza katika eneo la chini, anafunga magoli yake mengi anakuwa na mashuti makali. So far bwana mkubwa kafanyika hilo jambo, tukabadilisha haraka haraka, tukajaribu, tulifanya teki nyingi, watu wanakuja kuona kitu kimeliwa ni bora, lakini tulitumia muda mwingi sana kuandaa na tulitumia nguvu kubwa sana.
Ikafanyika hilo jambo.
Kama tungekata tamaa nadhani tusingefanya hili jambo. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabariki jitihada zetu.
Unajisikiaje na unamwambia nini Steve leo hapa?
Kikubwa najisikia furaha kwa sababu kuwa pati ya ushindi huu, kwa sababu labda mimi nisingetoa mawazo yangu pia labda hiki kisifaje kisingetokea. Na kikubwa ni ndugu yangu na tunatazamia tuna ndoto ya kufika mbali zaidi. Tunazidi kupambana, tunasapotiana. Yeye anachokiweza mimi namsupport na mimi nachokiweza yeye anasupport. Kwa hiyo maisha yetu sisi ni kusapotiana, na ndio maana kwenye kuja kuchukua hizi zawadi kaamua kunichagua mimi kuja kufuata hii zawadi. So far Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na azidi kutunyooshea kidole kwenye safari yetu ndefu.
Unamwambia nini Steve sasa?
Steve, kikubwa ni kuendelea kupambana kwa sababu hii tasnia ya utangazaji ni ngumu, kwa sababu kuna watu wengi sana wanafanya hizi kazi, lakini kama hutoweza kukaza hatuwezi kufika popote. Kikubwa ni kuendelea kupambana, kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio mpangaji wa kila jambo.
Sawa, niwapongeze kwa mara nyingine tena Steve, kila la heri, hongera sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Mshindi wa Baraka Mpenja Challenge Steve Leonard Champion tayari tumeshamkabidhi zile zawadi zake, fedha taslim 150,000, jezi original ya mnyama Simba Sports Club, lakini pia t-shirt kutoka kwa wadhamini wetu wakuu K4 Security. Kama vile ambavyo umeshuhudia, Steve ameweza kushukuru, lakini pia ameonyesha kwa kile ambacho alikionyesha kule kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana hapa ametangaza goli la Chama na ametoa sababu za yeye kutangaza goli la Chama. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na wadhamini wetu ni K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika ambao hauna makando kando yeyote.